Hii funga ndugu zangu imegawanyika mafungu matatu. Hii ibada ambayo tunayo imegawanyika makundi matatu kwa sisi wafungaji. Asema kuna saumul awam, asaumul awam wa saumul khawas wa saumul khawasul khawas. Mafungu yenyewe ni hayo. Kuna asaumul awami, kuna funga ya watu wa kawaida, funga ya watu wa kawaida. Huyu mtu wa kawaida ni mtu gani? Mtu huyu funga yake yakufu albatni, yakufu albatn washurbi wafarji ani shahawat, an qadai shahawat. Huyu mfungaji wa kawaida ufungaji wake anajizuilia kula, yani lile tumbo haliingizi kitu chochote, wala kunywa, wala kufanya tendo la ndoa yakampelekea matamanio akafanya tendo la ndoa na waifu wake. Yaliyobaki yote anayafanya. Uongo atasema yeye, uzusha atazua yeye, usenganyaji ataendelea nao, wizi ataendelea nao, na kila analolifanya atalifanya tu, isipokuwa hali hanywi na wala anajizuilia matamanio na waifu wake, hafanyi matamanio kama akataka tendo la ndoa. Huyu ni wale ambao ni wafungaji wa kawaida, ndio asaumul awami. Alafu kuna asaumul khawas, na kuna funga ya watu ya daraja la pili, wa humusalihuna, na ni wale waja wema wacha Mungu. Allahumma janna minhum. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika nafasi ya pili ya watu wema. Mtu mwema anafunga na miko anaifahamu na anaiendeleza. Yeye halazi damu kwa ibada hizi kwa mwezi kama huu, ijapo anaumwa anajikokota hivyo hivyo, kwa sababu ukishamalizika huu mwezi, yeye kama hajafanya lolote lile ambalo limemridhisha alifanye kwa sababu zilizompelekea asilifanye, anahuzunika mno, hatimaye analia. Hawa ni watu wa daraja la pili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika nafasi hii ya daraja la pili. Daraja la tatu, asaumul khawasil khawas, funga ya daraja la juu, wa huwa al-anbiyai. Funga ya daraja la tatu ni ile funga ya mitume sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Enye Waislamu, ili tupate nafasi ya pili, basi lazima tujitahidi tuifanyie kazi aya tuliyoileta mbele yenu. Aya imegawanyika sehemu tatu. Aya inatuhimiza tusome Qur'ani. Aya inatuhimiza tujitahidi kuswali swala za faradhi na suna. Aya inatuelezea tutoe alivyoturuzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona hasara, yeye Allah hashughuliki kabisa, huwa wa huwa al-ghaniyun 'anil alamin. Ukiona hasara, laka wadhaka, shauri lako tena. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tu wenye kutoa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waswaliji wazuri, tuwe wafungaji wazuri. Kisha Mwenyezi Mungu atusamee dhambi zetu tulizozifanya na tunazozifanya na tutakazozifanya. Wallahu wa rasuluhu alam.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه ورضى الله عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي رضي الله عنه. اللهم أصلح ولاة المسلمين خصوصا منهم ورئيس زنزبار، ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والحرب والقحط والطعن والطاغوت والفتن منها وما ظلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.